Iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Toka pepo, shindwa shetani. Toka, shindwa shetani. Toka haraka haraka. Toka haraka haraka. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Bwana apewe sifa. Kwanza unafanya kazi ngumu eh?
Eh?
Ah!
Ah, tunapiga matofali.
Matofali.
Eh. Na tunakanda
Ndo maana mkono mgumu kama keki za 50 50.
Zile nyumba za udongo ndio tunakandika sisi hizi.
Sasa wewe ukimpiga mke wako siku moja mkono ukauteleza ukampiga mke wako, au mkono wako hujakaa kwa ajili ya ngumi, ukakaa kwa ajili ya mahaba.
Yaani mkono wa mahaba huu.
Yes, basi sasa ina shida, nilikuwa napita mimi mchungaji.
Eh? Sasa mchungaji, naomba unisaidie kitu kimoja.
Unataka maombi? Sasa kama unataka maombi hapa kwenye ndo umefika. Nina maombi ya kitofauti. Yaani mchungaji mimi ni wa kitofauti. Maombi yangu mimi dunia nzima haijawahi kutokea.
Sasa mimi niombee mke wangu kishatoroka, niombee arudi mke wangu.
Nenda maombi yangu yana viwango.
Yaani naomba unipigie hata maombi ili mke wangu arudi.
Yaani wewe mpaka unafika umri huo mke wako anakutoroka.
Hey, shetani huyo anavuruga vuruga.
Aya, usimsingizie baba watu. Huyo baba muache kama alivyo. Shetani kaingiaje kwenye ndoa yako?
Sasa yani kakamvuruga kichwani, yani hapa tuelewani.
Sasa kama ukitakayo maombi, maombi yana viwango, maombi yana pesa zake. Ndio.
Sasa najua nampigia simu, yani nilikuwa nampigia simu hapatikani, na simu yangu sasa hivi imeshamaliza chaji. Halafu kingine unisaidie simu, nimpigie simu yangu imeshamaliza chaji.
Yaani wewe ukitaka maombi, maombi yana hela. Maombi sikupe bure bure kwa sababu umetaka simu ya kumpigia mke wako. Hiyo inaweza ikawa faida kwangu kwa sababu namba ya mke wake inaweza ikabaki huko. Huyo alijui vizuri namba ya mke wake ikibaki namtongoza. Unataka nini?
Na hata maombi unisaidie, simu unisaidie.
Usistuke. Simu ilifichwa tu sehemu za mbali.
Sehemu za mbali.
Ndio. Sasa jisevie.
Sawa.
Jisikie kama uko choo, eti choo nani? Jisikie kama uko nyumbani yani. Bonyeza taratibu utakuja kupasua kioo changu cha simu. Simu ya gharama hiyo.
Inaita.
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 Ulitaka isiite. Ulitaka isipatikane.
Halo? Halo?
Naomba nimsalimie.
Ngoja. Ngo. Eh? Network. Eh?
Ni kwani umesema mwezi mchanga ni mbona simuelewi?
Eh? Unasemaje?
Anasemaje umsikii? Shemeji, shemshem, shemu wake.
Network ya network, hebu ngoja nisogee. Eh?
Huu mzee anatafuta network. Yaani hiyo network unaitafuta umaliki hivyo?
Sasa
Frequency hazisomi nini?
eh?
Jamani, ile ni network au anatafuta network yule? Huyu sio network. Yaani huko na bado anatafuta network. Lakini hawezi kuiba mali ya mwanakondoo. Anijui huyu namfanyia maombi, hawezi kuiba mali ya mwanakondoo hata siku moja. Nimekaa utumwani miaka 9 nimeteseka pale. Alafu ataka kuniletea uduanzi uduanzi. Lakini mbona kama vile nimeibiwa. Sasa nikitulia hapa hapa hivi hivi nitakuwa nimeingizwa cha kike. Unamuingiza katika maombi huyu atarudi tu huyu. Baba, katika jina lako nimekutana na mzee mmoja, nimemsaidia baba kutokana na roho yangu ya huruma. Nimeamua kumkabidhi simu yangu. Baba ameamua kuondoka nayo na kwenda kumshushia moto huko kwa alipo, na kwenda kumpelekea moto, nampelekea moto, nampelekea moto. Lika baba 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 chapa ai mama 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 oh, tia bakora tia ai watoto wa Zaburi ai watoto wa Mathayo ai watoto wa Ebeneza watoto wa Galilaya ai watoto wa Kutoka ai nisalimie watoto wa Ufunuo ai. Sasa nikiendelea hapo kutaja watoto ambao wapo kwenye Biblia, hiyo simu itarudi muda gani kwa maombi yangu haya? Jamani, nani wewe? Mwizi! Alipitia huko mpaka na sawa alipopita. Jamani, mwizi! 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 Aya! Yaani wanasema usimung'unye usicheme. Yaani usiname usiinuke. Ukichima manchale ukiinuka nchale. Ai! Unajibu maombi.
Ombi.
Unajibu maombi.
Amini Bwana. Hivi wewe unajifanya unanisupport kwenye kuimba eh? Hivi wewe wakati unanikimbia pale ulikuwa unajua sitokunasa?
Maombi, maombi.
Yaani mimi mchungaji lakini mitaa naijua vizuri. Alafu sasa ulikuwa umeakanyaga sasa usichokijua. Yaani mimi nilikuwa muuni zamani, nimeokoka tu kipindi hicho.
Nimekanyaga?
Wewe uone mchungaji nina rasta. Sasa haya, hiyo network umeipata hujaipata?
Ah, network. Ndio nilikuwa narudi na simu yako kumbe mbovu. Hii simu yako. Mbovu.
Ubovu wake kwa sehemu
Mbovu haina hata network.
Ha!
Naona.
Simu nilikupa haikuwa hivi. Yaani vidole vyako simu imepata crack kutoka na vidole vyako unasema simu yangu mbovu.
Si ndio ilikuwa hivyo?
Ubovu umeuharibu wewe.
Si
Utainunua mpya. Yaani nasemaje? Nasemaje? Pesa nyingi, mshahara kidogo.
Umesha
Yaani ni hivi. Nataka hela yangu. Yaani wewe unataka nirudi enzi zangu za zamani eh?
na aji tunaimba aji maombi
Unaimba na nani? Hela una buku hapo?
buku jero
Eh, jero je? 200 je?
hamna.
Hauna hela yoyote?
Yaani ingekuwa 10,000 nilikuwa nayo, ila buku jelo 200.
Basi hiyo 10,000 ilete hapa hapa ile.
Hiyo tayari nimekula miogo kule.
Yaani 10,000 yenyewe kumbe ilikuwa ya mchongo.
Nimekula ni ya michongo kama wewe.
Nyo mzee kaza kabebe ndo tu uzimani. Vimo kweli humu.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.